Shughuli zilisimama mchana kutwa mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia baada ya maafisa wa usalama kukabiliana na vijana waliojitokeza barabarani kudai haki kufuatia kifo cha Julia Wangui Njoki mikononi mwa maafisa wa gereza. Mji huo uligeuzwa uwanja wa makabiliano huku polisi wakirusha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Haya yamejiri huku shughuli ya upasuaji maiti ya Njoki ikisitishwa hadi leo kuruhusu mamlaka ya IPOA kushiriki. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Ndizo sauti zilizoteka anga ya mji wa Nanyuki Jumatatu. Polisi wakifyatua risasi hewani, vijana wakichana mbuga kujikinga, mtaa wa liki haukaliki. Vijana waliojawa na hamaki walijitokeza kwa wingi kudai haki kufuatia kifo cha Julia Wangui Njoki mikononi mwa maafisa wa gerezani.
Justice for Julie! Justice for Julie!
Vijana waliongozwa barabarani na nyanyake Wangui, Susan Rienye, walisitisha biashara na usafiri kwa kuteketeza magurudumu barabarani.
What did she do? I know, it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah, mbegu ya Kariuki ya kwanza ndio hii. Wameua. Na Kariuki ni chief hapa, anamulia mtoto. Even what he is doing as a chief, he should quit.
Sasa tunataka haki, kwa sababu haki tusipotokea sisi wote kutafuta haki, tutauawa sisi wote. Na hata leo ni kama wamejipanga, wameamua hatutaandamana, wameamua hakuna haki tutatafuta.
Jamaa huyu aliyekuwa akipita barabarani alijipata taabani baada ya kuvamiwa na maafisa zaidi ya 7 na kupigwa kabla ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya gari la polisi. Wakazi wamesema kamwe hawatalegeza kamba kutafuta haki ya Wangui aliyekamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba na kuzuiliwa katika gereza la Nanyuki baada ya kukosa fedha za kulipa dhamana ya shilingi 50,000.
Tunataka mwenye ako responsible. Whoever is responsible, hiyo ndio Mbogi inataka. Na Mbogi haitaki kitu ingine. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani. Na DCI hakuna kwenda ati kutafuta ati huko ama huko ama huko.
Shughuli ya upasuaji wa mwili uliotarajiwa kufanyika Jumatatu ilisitishwa hadi Jumanne baada ya mamlaka ya IPOA kuomba kushirikishwa. Idara ya polisi imetoa taarifa na kukariri kuwa Wangui hakuwa chini ya mikono yao alipokumbwa na mauti na kwamba hakuna ripoti iliyotolewa ya kudai alidhulumiwa akiwa mikononi mwa polisi. Huku haya yakijiri, familia ya James Gashara, mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyepigwa risasi Nanyuki wakati wa maandamano ya Sabasaba, imeomba msaada wa bili ya hospitali ili kuweza kumzika. Taarifa zimeashiria Gashara ni mwanawe afisa wa DCI anayehudumu kaunti ya Meru. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.